Let us go back. King Master haiko kwa hiyo gari. What is in the vehicle is a witness. Whenever you go to buy an asset in Kenya nowadays, kuna next of kin and partial witness. Okay? And being Cindy and Abanji don't get along, and Cindy likes putting, hata Don the Grey was next of kin kwa Vitz when Vitz used to trend. Mnanisikia? Hata Vitz, wakati Vitz inunuliwa, when Vitz was trending, Don Gray alikuwanga next of kin. Next of kin, you are legally not even allowed to enter that vehicle until huyu mtu akufe, gari ikosekane, nani anaweza pewa? Kabisa kabisa kabisa. Akikufa familia yote ikosekane, mtu anaweza pewa, ndio wanaangalianga aliandika ni "In case I'm not there, who will take over the vehicle?" Next of kin na witness ukinunua gari are more or less the same, because nikienda kununua gari na witness hivyo tu, sawa. So King Master thought that by having his name written as a next of kin on this vehicle, he has a right to say our car. He's very far away from the word our, unless otherwise. Sawa sawa. So hapo kwa gari hakuna stories za next of kin. And next of kin mainly comes through the loan vehicles, vehicle bought or purchased through the hire purchase. Okay? So that is where most of these next of kin type of things comes in. Tunaelewana? Mpaka hapo tuko sawa? Okay? Hapa kwa waganga is where the problem lies. Hapa kwa waganga is where the problem lies. Okay, one thing, today I'm saying the truth. One thing we know about Cindy, Cindy is capable of anything. Cindy is capable of anything to bring her money. That one now, that one, there is no doubt. Cindy is capable of anything to bring her money. So hiyo naye tuseme ukweli. That one now, so that is why even without talking about uganga, that statement alone is everything. Sawa sawa. The statement, the fact that Cindy is capable of using anything to get money, the uganga included. Hold on. When Nyakwar Janeko started fight with Cindy, it was through the uganga thing. Na? When they started the fight, the current hatred between watu wa Kayole na watu wa Gatonye Court Donholm came through the uganga thing. Nyakwar revealed that Cindy invited her to attend her mganga for ceremonious procedures kukuja kupata gifters. And at that point, the uganga thing was very evident. In fact, I, Malisafi and I called the mganga at exactly 1:01 a.m. It was on a Tuesday, July. Tuko sawa? So, the uganga thing comes in this way. Cindy likes, one, she's a committed follower or follower of the Roho Fweny Church. Okay? And this is where the uganga thing comes in kwa hizi vitu za roho sasa. Most of these churches huenda hata sio uganga, lakini pasta zao wanaitishanga vitu weird weird. Mnanielewa sasa? Huenda hata sio uganga hasa, lakini pasta za hawa kanisa wanaitishanga vitu weird weird. That is what drives the Uganga Chronicle kwa picture. Huenda sio mganga hasa, lakini most of these pastors wanaitisha, for instance, kuku yenye haina manyoya mwili mzima na inatembea, candle colorless, mbuzi ya black kichwa yake, mara ya kuku yenye ilipatikana kama imekufa, makojo ya siafu, tunkamnio. Tunkamnio is called snail. Wanaitisha snail.
It is what this watu wa maombi wake wanaitishanga that automatically qualifies them to be waganga. Tunaelewana? Well, another thing is when Don the Grey was in the picture as an alleged boyfriend, Don the Grey said that alipelekwa kwa maombi aombewe aishi na huyu dada wakati walienda kuombea Vitz. The same same history has repeated itself with a different character. King the Master alipelekwa through the same procedure, piga magoti, ombewa, tunaombea gari, sawa sawa. So most of us are not getting that one. Are these people waganga or ni waombaji wa yao ni wa something like that? We don't get. We are not getting the fact that hatujui kama huyu ni mganga ama huyu ni muombaji wa kawaida ama huyu ni mwana wa Yesu. Hold on. Hold on. Let me bring something to your attention, by the way, okay? On a very light note, I'm not attacking anybody. When King Master was not dating Cindy, okay? When King Master was not dating Cindy, King Master was a sensible man. I want us to resonate as people who went to school or perhaps dropped in class 2. When King Master hayuko kwa Cindy sahi, if you listen to him kwa live yake, he appears to be a reasonable person. What happens when he gets to that house that make him a dumb? Okay, wacha nirudie. When King Master was not dating Cindy, King Master was very much reasonable. In fact, you could talk to him in a very logical aspect na anakujibu vizuri sana, ana resonate vizuri sana. When now King Master yuko kwa Cindy hapa kwa live yake, naona King Master amechangamuka, ana reason pia, watu wana ulima, as in he's reasoning well. My question is, what happens to King Master the moment he gets to Cindy's house? What normally happen? Ni nini huwa inafanyika? Because I know very well, ladies and gentlemen, hata kama ni mboka, there is the lowest point a man cannot go beyond. We all know that. We all know that. We all know that. Leave alone the mboka thing. We know very well, no matter how you guys have planned, there is a lowest point a man cannot go. Even my father at his age cannot go. Okay, stop it. King Master, I want people like Peter Kioi, Don the King, Berry the Black, Ralph the Idler, Gigi Dollar. Nani wengine anapandanga huko? Taja haraka haraka wenye wanapandanga huko juu. I want to mention them by names. Niwaambie kitu. Wako wapi? Don King, Berry Black, Peter Kioi. Nani mwingine? Prince Mwiti, Mwiti Kiogeu. Mwiti achana nayo. Chinedu. Chinedu. Okay? Mwiti na Boscan achana naye nazo. Wao. Boscan PT watawafikia baadaye. Chinedu, Peter Kioi, Don the King na Berry Black. Next time mkipanda kwa live ya Cindy, script 2 ikitoka, because it is almost bado I think some two weeks content in a lack. The script is coming. So as soon as amerudi pale, the moment unapanda kwa guest, I want you guys to shout, King Master, it is your time to shine. Anytime mumepanda kwa guest, encourage the boy child to shine too. Because you forgot about him that during walk away, the only thing he walked out with was his luggages and an iPhone in his hands. In other words, Anytime King Master ako live, mwambieni it is his time to shine, because Cindy is not going to leave any coin to him. That is the truth. Cindy is a manipulator. Hakuna mtu ajui Cindy. Cindy is not going to leave any coin to him. That is why, for instance, ile siku King Master akitoka hapa kwangu after kumchangia, okay? Mnakumbuka siku ingine alikujia hapa akachange nguo hapo, okay? He changed my clothes. I gave him, hakuwa bado ameenda kwa Cindy. The same day on Saturday usiku alienda kwa Cindy in the name of hana pesa. Okay? Alienda kwa Cindy in the name of hana pesa. Walichangiwa 30,000. What did Cindy said yesterday at night? Alisema aje? Hiyo 30,000 King Master alimpea pesa ngapi? How much was Cindy given? You can imagine how much, oh, hiyo siku tu peke yake, how much was Cindy given? 10,000. 10,000. Na hiyo pesa yule alituma, my good friend alisema aende atafute nayo kanyumba ka bedsitter. Already the remaining amount haingetafuta nyumba. Sasa nataka muelewe why King Master cannot stand for himself. Because Cindy cannot allow him to have full access of the money he receives. That is why Cindy prefers when her account is active, she prefers hosting King Master than King Master hosting him wakiwa live. I repeat. When Cindy is live na account zake, Cindy prefers yeye a host King Master kwa guest kuliko King Master am host kwa guest. You guys have seen that kind of a play. She cannot allow even a single coin to go. Number two, right now, like Nyako said yesterday, I hosted Nyako on this platform nikiwa kwa garage. Nyako said very well that it is not a matter of when, it is a matter of if hiyo relationship itakatika. Okay? Because Cindy said yesterday at night, again, masquerading as a drunkard, alisema kwamba yeye na King Master walikuwa mboka na ametengeneza 910,000. How does she know if she was not receiving the money? Amejua aje? Kama hakuwa anapokea hizo pesa, amejua aje the count up to there, up to the last coin? Now, I think all of you are asking yourselves, what was King Master given? Huh? Perhaps you're asking the same question I'm asking myself. Out of this whole money, what was King Master given? What was King Master given? Does King Master look like somebody who has money? His appearance at the moment. Does he look like somebody who has money? Currently, walitengeneza 1 million. Let us assume it is 1 million. We can truncate. Wale walifanya hesabu, you know what to trunc is. Okay? We can truncate that to 1 million. Not rounding off, it is called truncating. We truncate 1 million. What was King Master given? Now that he looks more homeless than before. Utugo bwana, unutugo. What was King Master given at Kasusu? Because Cindy knows very well you eat in his own house. Unakunya kwa nyumba yake. Unalala kwa nyumba yake. Definitely, you cannot purport that you want to also get the same share. And then some trickster stories. Allow me to say this, I'm sorry. Some trickster stories at the King Master donated 700,000 to the vehicle. From where? Do you think if King Master has 700,000 in his account, he can stay in Cindy's house? I pardon. Do you think if King Master has 700,000 Kenya shillings, he can stay in Cindy's house? Guys, hii kitu mwanalyze tu pole, mtajua ukweli. Okay, pole pole tu. Do you think if King Master has 700,000, He can stay in Cindy's house. For those who haven't perhaps touched money, 700,000 is 3/4 million, less 50,000. Therefore, if he has money, so there was no 700,000 contributed to the vehicle. That one was my husband thing of a thing. Ndio muone this man is committed. Where did he get the 700,000 at a time when he never even stepped out for a work a single day? Nah? Where? Nah? Nauliza tu. Where did he get the 700,000 at a time when he never stepped out for a work for a single day? Hapo nje mambo ni mengi yenye ukisikiza tu pole pole utasikia unasema yenyewe something is adding up. Kwa marafiki, hakuna guys, we know TikTok friends. Hakuna marafiki wanaweza changa more than hata 200,000. Hata ukae kwa Cindy 5 years. Okay, hold on. Hold on. Nyakwar Janiko, nimeona sijui jana mmeaddress Cindy. And don't forget, mama, don't forget. I at first I told you, leave Cindy out of your mouth. Wacheni Cindy aibie watu. Okay, mjinga ni nani? Cindy ama mwenye anawaibia? Huyu nani ndio mjinga hapo? Very fast comment section haraka haraka bana, mambo ni mengi na sina time. Mjinga ni Cindy ama wenye anawaibia? Mjinga ni nani? Sisi ama yeye? Andika hapo sisi ama yeye. Sisi ni sisi na yeye ni yeye. So mjinga ni nani? Sisi ama yeye? Sisi. Mjinga ni sisi. So I was telling Nyakwar and Jennifer, Wachanini na Cindy. So I'm saying this, Nyakwar Janiko, don't ever what weri Cindy, watu watasema unaona wivu. No matter how much real you are, watu watasema unaona wivu. So in this issue niwachie. Mimi naye nasemanga ukweli. Mimi sinanga wivu. Mimi nasemanga the way it is supposed to be said. But wewe ukiongea watasema ni wivu, sijui ya hari ya kiango na takataka zingine. Right now mumeenda kuona mgonjwa Mombasa. Good. Fanyeni content zenyu hivyo. Hivyo hivyo haraka haraka mrudi hivyo. Mind. Wawachane na mimi ni address hawa TikTokers. Mimi ndo sinanga kazi. Me I mind people's life for a living. Peter Kioi. Peter Kioi has shifted focus to supporting King Master. And that is why I tell people on this TikTok. I tell people on this TikTok, okay, Evans, stop faking friendship. At the beginning of this year, Peter Kioi was against who? Peter Kioi was against who? At the beginning of this year, Peter Kioi was against who? King Master. In fact, if there's somebody who was chasing away Broki Broki, was Peter Kioi. So, kuna mtu amekaa chini akajiuliza what has changed? Kuna mtu amekaa chini. Cindy alisema kitu kwa Boscan, sitaki kurudia hapa. Kuna mtu amekaa chini akajiuliza kwani what has changed? Yeah? So what has changed? What has changed? This is what has changed. This is what has changed. Pesa imehama ikaenda ile side nyingine. That is high Mwiti. That is what has changed. That is why Peter Kioi amechange stand yake haraka haraka. You know, that is why kabla Mwiti akuja hapa niliwaambia, that is why I love Mwiti. Mwiti ni mtu anaweza kuja hapa anichochee na tena rudi aniambie Koloi naye ni as in, he tells you this is wrong. This is wrong. Because how has Peter Kioi changed sides all of a sudden? Because money has also shifted sides. For instance, could Cindy be the King Master and King Master be Cindy? He angekuwa kwa Cindy.
Haya. Don the King, I want to warn you. Cindy jana alisema, "Oh, the only man I want is Don the King. The only man I love right now is Don the King." And less than 24 hours, barely 24 hours ago, Cindy alikutusi vibaya sana. Let me tell you what Cindy want to do. Wacha nikaribishe kamera na usikize na urekodi, utakuja kunitumia siku utajipata. Cindy is very clever. Don the King, you ever went live ukasema mtu atajua pahali familia yako inaishi, baby mama na mtoto wako, utampea sijui maisha yako. So this is what Cindy wants. Anataka ajifanye ati baby baby bro keep we sijui. Nilisikia sema Don the King ako na pesa, ako na maploti, ako na magari. Nikasema kijana ya mtu, jaribu kuingia kwa hiyo trap uone. Jaribu kuingia kwa hiyo trap uone. Don the King, niliona ukisifiwa ati yo Cindy wants to love you. Jaribu kuingia kwa hiyo trap uone. Atakuja kukufichua, atakuja kukufichua mpaka na wajukuu wako. Cindy is street smart. Very, very, very street smart. And then he knows men who are desperate. Anawachukua, anawaweka hivi. Alafu anakufunga. That is why yesterday alisema nini? Huh? Ati nimetengeneza 1 million. Happily. So Don the King, chunga sana. Wewe sijawahi sahau, Don alisema ati mtu atajua kwake. Mtu atajua kwake, sijui atakuja kufanyia nini. Wacha nikuambie. It is a trap. Na Cindy si alikutusi just 24 hours ago before jana. It is a trap. It is a trap that wewe hautawahi jiondoa. Chai tutakuwa tunakunywa hapa ya Don the King, nitakuwa naamka 5 am kupika hiyo chai. So be very careful. Be very careful. Kuna watu hawajui kuficha siri. One, Cindy. Two, Nyakwar Janeko. Hawajui. They know barely nothing about secrets. Hawajui. Hata heri Mwiti, Mwiti hajai chamba mtu in real person. Mwiti anakujanga hapa anajoka anageuka, nikigeugeu tu, anakuja hapa anajoka na anaenda zake. Na Jennifer. Hawajui. Itawauma hivi wajikune, wajikune, wastukie wamesema, "Ah, bibi ya Don the King ameolewa na mtu wa bodaboda huko Syokimau." Atakuja kusema ukweli. Ah, sijasema hivyo lakini atakuja kusema ukweli. Inawauma, wanajikuna. So be very careful. Be very careful, Don the King. Sawa sawa. Now, guys, Peter, nimeona nani hapa? Nimeona anaitwa nani? Kolo, mi nice vita, mi ukiniambia nasema. For example, Nyakwar si ako Mombasa? Si bwana yake alipata accident? Si ako Mombasa? Si hiyo ni ukweli? Nani ajui? Kwa nani ajui? Si hata nyinyi mnajua? Vitu kama hizo, those are the truth because I say the truth. Si kila mtu anajua. So ile kitu inauma watu hapa platform ni one, Cindy is very smart more than these ladies. Cindy is very smart more than these ladies you are seeing on this TikTok. Wacha tu niseme kweli na mnichukie. Cindy is very smart more than these TikTok ladies. She knows how to plan and execute. Sawa sawa. She knows how to plan and execute. Kama anaweza chukua King Master, atumie tumie, achoke nayo. Because, okay, sincerely, amechoka na huyu jamaa. Sincerely tu. There is a point of her, there is a point kwake yenyewe inasema amechoka na yeye. Right now, anataka kuhama. Na hawezi toa hata shilingi moja yake. Hivi ndio anahama. Evans ako hapa. Evans, pole, lakini wacha niseme. King Master, ondoka. Ondoka one week. Okay? Ondoka one week. One week ni pesa ngapi pale BNB Nyamavila? Sijasema kwa Nyamavila, tulieni. One week ni 2000 times 7, 14,000. Pesa utatengeneza hapo is more than that. Okay? Ondoka. Ondoka, two bedroom tunahamia ni ya 28,000 per month. Plus maji, bla, bla, bla. Ondoka, enda useme umehama. Tulieni guys, tulieni. Guys, this is the horse's mouth. Okay? Ondoka.
Unataka kuishi nyumba. Jifanye unataka kuishi kwa nyumba. Tumekosana. Beba tu hii suitcase, beba tu. Haya, hold on. King Master alibeba suitcase ngapi kutoka kwa Cindy? Tulieni tu. How many suitcase did King Master carry akitoka kwa Cindy? Ile siku akitoka kwa Audrey alibeba suitcase ngapi? Hmm? Hmm? Acha ninyamaze. Acha ninyamaze. Sawa. Ha? Acha ninyamaze. Nitaharibu mboga yote kabisa, but that is it. So guys, Cindy hawezi toa shilingi moja kwa mfuko ahame nayo. Kurunyaka, I love her because hapa. That is why naambianga Evans asimtusi Evans, afuate nyayo. Evans, ungekuwa na kile Cindy ungekuwa mbali, bro. Ineno ka Cindy dhi maber. Saa hii anataka kuhama. 100,000 ukiwa nayo, si unalipa 3 months, 4 months ahead. Si unalipa kitu kama 4 or 5 months ahead. Sawa sawa. So this is what happens. Najua ni pesa ya kuomba. Watu wanasema, "Oh, Collo, she is not smart, ni kuombaomba." Guys, kama mtu anaweza omba anunue Harrier, ajenge mama yake, anunue Vitz. Huh? Because ama mnataka nipigie watchman, lakini hapana. Alitoka na suitcase ngapi? The other one ilikujua kwa gate na ikapandishwa juu. Hizi vitu nimejua wapi, by the way? Sasa mbona natoa udaku? Ha?